Mnapata matokeo bwana, mnashinda bao 1-0.
Kama kawaida.
Unazungumzaje ushindi ambao umepata?
Ile ile dhamira ya kwa Mkapa hatoki mtu. Imeisha.
Ushindi ambao umeupata leo mwembamba wa Simba, kama hamjafurahika nao hivi?
Kidogo. Wale itakiwa tupige hata 5. Lakini ndio hivyo, tunalizika na kile tulichopata.
Unazungumziaje mchezo vile ambavyo umekuwa?
Mchezo nikiongelea Orlando niongelee Simba yetu.
Yote pande zote mbili.
Nikiongelea Orlando wa kawaida sana. Yaani hawajatutisha kihivyo. Kwa hata matokeo tuliyopata hapa, hata kule kwao tutapata.
Kabla ya mechi mashabiki wengi wa Simba walizania leo wanakuja kushinda nyingi, goli 5 zilikuwa zinasemwa huko 4 ngapi, lakini imepatikana moja.
Kusema kawaida yetu kwa sababu huwa tunashinda na huwa tuko hivyo, lazima tushinde. Lakini imetokea tu leo mchezo kama hivyo, lakini hatujafungwa. Dhamira yetu ibaki pale pale, kwa Mkapa hatoki mtu. Tumeshinda goli moja. Tuna imani tutaenda kupambana tena kwa namna nyingine kuwapita tena.
South Africa kugumu.
Kawaida tu.
Kaizer Chiefs unaikumbuka mwaka jana?
Kawaida.
Kilichotokea?
Kawaida sana. Mbona walikuja hapa wakala 3? Kawaida tu.
Huoni kama inaenda kutokea kama kile ambacho kilikutana mwaka jana?
Rudia, yani usizoee. Hamna mpira uzoeleki. Hata wao walivyokuja walijua kuja kutupiga. Umeona kilichowapata? Sasa. Kwa hiyo mpira uzoeleki, mpira unadunda. Tunaweza tukafika kwao na tukawagonga vile vile.
Mchezaji gani leo ambaye amekukosha sana kwa upande wa Simba?
Kwangu mimi anabaki Inonga Baka. Beki kisiki.
Wanasema forward za Simba siku hizi zimekuwa butu sana.
Wache waseme.
Hawafungi magoli.
Hamna, mbona siku nyingine wanafunga lakini leo imetokea hajafunga. Basi lakini sio kwamba mabutu. Wako vizuri. Sio lazima kila mchezo wafunge. Lakini wako vizuri, sio kwamba wamekuwa wabaya au wako mabutu. Au ni maneno tu ya wapinzani wetu. Yeah.
Wananchi wanakuambia kwamba wenzenu wakati wanamsajili Mayele, nyie mkamfuata Mhilu.
Kawaida. Kawaida, mbona Mhilu ni zaidi ya Mayele? Mayele analetewa, Mhilu atafuta. Unaona tofauti yao? Kwa hiyo Mayele hamna lolote, atafuniwa aletewe. Mhilu anafuata analeta. Kiko wapi? Kwa hiyo sisi Mhilu bado bora.
Bosi wenu Magoli ameonekana akisema kwamba wanaweza kumsajili Mayele.
Maneno tu hayo. Sisi Simba hatusikilizage maneno ya pembeni. Kiongelewa tutajua, lakini sio maneno ya kweli.
Akija tu
Anasajiliwa, si mchezaji. Si kwetu akija asajiliwa. Si anatafuta pesa. Na yeye akitaka kuja anakuja. Simba ni kwa wote. Hata Mayele anacheza Yanga, lakini anatamani kuchezea Simba. Yupo Yanga kwa sababu yuko Yanga, lakini anatamani kuchezea Simba. Kwa hata tukimpelekea mzigo yule anakuja.
Kubali kwa.
Hatumkubali. Kawaida tu.
Mbona tumuelewi? Bali au mkubali?
Kawaida. Sasa mtaka nisemeje? Kawaida. Mtaka nimseme nini? Kawaida tu.
Mayele na Kibu nani anaanza kwanza?
Jibu zaidi. Kibu, nimeshakwambieni tofauti ya Mayele na wachezaji wa Simba. Nimeshawaambieni wachezaji wa Simba, mafuadi wa Simba wanatafuta. Mayele akikabiwa kule watu wake wa katikati afungi kwa sababu anasubiria kutafuniwa. Wachezaji wa Simba, maforward wa Simba wanafuata mpira, wanaleta gongoni, golini. Kwa hiyo Mayele sio lolote. Si lolote kwa maforward wetu.